Asante sana rafiki wa Kijumbe Brand TV. Unaweza ukasubscribe chaneli yetu ya Kijumbe Brand TV kwa kubonyeza alama ya kengele hapo chini ili uwe ukipata notification za mikasa na simulizi episode zote tunazokuwekea hapa, basi wewe utakuwa unapata kupitia simu yako. Lakini usisahau kucomment na kushare kwenye magrupu kwa watu ambao wangetamani kufuatilia mkasa episode hadi episode nyingine. Hii ni Kijumbe Brand TV. Subscribe, lakini pia share na kucomment.
Anasema mimi ninaitwa Shani. Mimi ni Mtanzania, ni binti wa Kitanzania. Na mimi Shani, kwetu tumezaliwa wa nne, tuko watoto wanne. Na mimi ndo mtoto wa kwanza kuzaliwa kwetu. Na kuhusu maisha ya kwetu sisi, maisha yetu, daraja letu ni daraja la kawaida tu. Nikizungumza daraja la kawaida ni maisha ambayo nizungumze tu ni kwamba tupo kwenye kundi la watu ambao tuseme ni maskini. Kwa sababu tunavyoishi sisi, mimi nipo na mama yangu. Mama ndo kila kitu katika familia yetu. Na nimepata nafasi kubwa ya kuwa na mama zaidi kuliko baba, kwa sababu mimi napata akili. Yaani sisi kwetu tumeanza kupata akili, yani tunaanza kujitambua kupata akili, mimi pamoja na wadogo zangu. Ni kipindi ambacho baba yetu alikuwa na maradhi. Maradhi imekuwa akimsumbua kwa muda mrefu na mpaka kupoteza maisha, yani kufariki dunia. Kwa hiyo kwa kipindi hiko chote mpaka baba anapoteza maisha, anafariki dunia, kipindi ambacho mama akashika usukani, mama akachukua nafasi ya kupambana katika kutimiza wajibu wa kifamilia, kuhusu kutimiza wajibu wote, maana yeye ndo mama sasa tangu baba amepoteza maisha. Tunakuja kuendelea kumsikiliza dada anaitwa Shani. Mimi pamoja na wadogo zangu ni kipindi ambacho tunategemea zaidi msaada mkubwa kutoka kwa mama. Mama yetu ndio mama ambaye amekuwa ni mpambanaji, amekuwa akipambana sana kwa sababu amebaki yeye mwenyewe tu. Na tumekuwa tukisoma, tunapambana, mama anapambana kutafuta hiki na hiki ili sisi tuweze kusoma. Maisha ni magumu. Kuzungumza kuhusu maisha, maisha ni magumu kweli, kwa sababu mama yangu mimi alikuwa ni mama ambaye anachoma maandazi. Anatengeneza maandazi. Na kwa sababu tuko katika maisha ama mazingira haya ambayo mama amekuwa akitengeneza maandazi, ni katika mfumo ambao mama anapika kinyumbani nyumbani zaidi. Nikizungumza kinyumbani nyumbani, maana yake hata wateja wetu ni wa nyumbani. Anapika maandazi, anaweka nje kwenye beseni pale kwenye stuli. Kwa hiyo majirani wanajua kwa mama fulani kunapikwa maandazi. Lakini Mungu ni mwema. Hata katika hivyo pia mama amekuwa akifanya biashara hii, na biashara ya maandazi nasi pia imekuwa kitusaidia, kitusapoti. Lakini kwa hizi nyakati maandazi yalikuwa yanauzwa shilingi 50. Yes, maandazi yalikuwa yanauzwa shilingi 50. Kwa hiyo kwa shilingi 50 unapata maandazi. Mama amekuwa akiuza kwa bei hiyo. Basi maisha yameendelea tukiwa tuko na mama. Kuhusu ndugu zetu sisi ni katika mkoa ambao mama na baba wamekutana wakaoana mpaka tukaja kuishi katika mkoa mwingine hapa mjini, wamekutana Kigoma. Kwa hiyo kuhusu kurudi huko kijijini, huko mama anasema yani hata hakuna mtu mwenye uwezo wa kuweza kumsapoti kwa chochote. Nikizungumza hivi ninamaanisha kwamba hali ni ngumu zaidi. Wao ndio walikuwa kama wanategemewa. Yes, na kwa hapa mjini pia watu wanaotuzunguka ndo kama ndugu zetu. Ndo kama ndugu zetu. Nao pia wanaangalia familia zao, kwa sababu kila mtu anapambana na hali yake. Kila mtu analalamika, wimbo mkubwa, maisha ni magumu. Kwa hiyo kama tunasaidiwa kwa uchache sana. Kwa sababu mama anasema Ni nyakati ambapo yeye inabidi asimame kuendelea kupambana zaidi, kwa sababu yeye ndio kila kitu. Na mama yetu tumemwona akipambana kwa ajili ya maisha yetu. Hilo tunamshukuru Mungu. Kama ni elimu tumezidi kuendelea kusoma, kuhusu pesa, madaftari, kama ni kalamu, kama ni nini. Tunaomba Mungu biashara iishe, maandazi yaishe. Na kama unavyojua, kwa shilingi 50 mama ataeka kidogo kidogo hiyo shilingi 50 mpaka ifikie kuwa kikubwa, kituwezeshe sisi kupata mahitaji muhimu kama watoto. Hayo ndio maisha ambayo tumekuwa tukiishi nyumbani kwetu. Lakini kikubwa mama, ambacho kila siku mama amekuwa akiniambia, kwa nini Shani hutaki kutulia, kuangalia hata anachokifanya? Ni kweli, mara nyingi mimi nimekuwa ni mtoto ambaye sipendi kukaa nyumbani sana, kwa sababu nyumbani yani hapa hapana wigo mpana. Hata tukisema kuhusu kusoma, sehemu nyumba yenye umeme ni kwingine, ni mbali kwa majirani. Kama tukipewa na kazi shuleni ya kuja kufanya nyumbani, lazima niende kwa majirani. Mama amekuwa akilalamika kwa sababu pia kuna mambo mengine mimi pia naweza kuzungumza kama mtoto ama kama binti, nimekuwa sina hata time nayo. Kwa mfano kukaa nyumbani kumsaidia kazi mama, nilikuwa najiona kama nina nafasi zaidi ya kuithamini zaidi michezo. Yaani naona mama ni kitu cha kawaida tunachokifanya. Yaani ule uchungu wa kukaa nyumbani na mimi siku moja leo nimsaidie mama kuchoma maandazi, hata niangalie anavyofanya. Yaani mimi sina time. Ni mtu ambaye nikitoka tu shule, nikishaweka begi chini, mimi nishatoka tayari. Nimeshatoka, nipo huko kwenda kutembea kwa marafiki zangu. Lakini hichi kitu mama kila siku amekuwa akinipigia kelele, akiniambia kuna maisha mengine ambayo wewe utakuja kuwa na wadogo zako, inabidi usimame. Ndio maana nawekeza elimu zaidi kwako ili usimame, kwa sababu najua wewe ni malango. Kwa hiyo wewe ndio mtoto wa kwanza. Ukisimama vizuri, hata wadogo zako watakuja kuiga mfano kutoka kwako. Maneno kama haya mama amekuwa akiniambia kila siku. Lakini unavyojua tena kuna rika likifika ama kuna umri ukifika, basi mtoto unakuwa yani unachoambiwa na mzazi basi unaona kama ni kitu cha kawaida tu. Uko bize na mambo mengine, ujana tena na utoto huo tena ndo unaondoka ondoka, basi mambo ni mengi. Haya anatueleza dada anaitwa Shani katika safari mpya na mkasa, msimu mpya wa safari dada yetu anaitwa Shani. Shani anasema siku zikasogea. Nakumbuka siku moja majira ya asubuhi nilipoamka nilimuona mama anakohoa, yani anakohoa sana. Nilipoamka tu nimekuta mama anakohoa kweli. Yani sikuwahi kuiona hii kitu, lakini amekohoa sana mpaka kwangu ikawa ni mshangao. Nikamuuliza mama, kwani una nini? Mama akaniambia nimepaliwa, nimepaliwa. Lakini nikamwambia mama, mbona unakohoa sana sasa? Mimi nikaona ni kitu cha kawaida, basi mimi nikaendelea na shughuli zangu na mishemishe zangu. Sikutaka nifuatilie zaidi kwa sababu nimeona kama amesema amepaliwa, ni kweli ni kitu cha kawaida. Lakini katika yote sasa, hii hali ya mama kukohoa ikawa ni mwendelezo. Siku nyingine pia mama nilikuta anakohoa tena, yani kikohozi anakohoa, alafu niliposogea karibu nikaona mama kama vile ametema kama vile mate, yani alivyotema vile, niliposogea karibu akafukia haraka. Nikamwambia mama, kwani una nini? Nini shida? Yani ni kupaliwa tu na leo tena? Ina maana mama kila siku unapaliwa tu, unapaliwa tu. Mama akaniambia hamna kitu mwanangu, hii hali ni hali ya kawaida. Nahisi kuna kitu tu kimeingia hapa kwenye koo, kitu kibaya, lakini nitakuwa sawa, usijali. Mimi kama kawaida, unajua akishaniambia hivyo basi naona ni kitu cha kawaida, na kama ni kikohozi tu ni kitu cha kawaida. Mimi nikaendelea na mambo yangu mengine.
Shughuli zangu nyingine, kama ikiwa ni masomo, kama ni shule, kama ni nini, basi hali kama hiyo ikaendelea. Lakini nakumbuka kuna siku nyingine pia nimemkuta mama akiwa anakohoa tena, kikohozi hiki hiki. Lakini siku hii mimi nikasema piga huo, lazima mama nieleze ni nini kinamsumbua, kwa sababu kilinitisha. Mama alikohoa kwa muda mrefu, alafu usiku wa kuamkia hii siku mama alikohoa kwa mfululizo, yani kikohozi kile cha muendelezo mpaka kumekucha. Na kulivyopambazuka pia mama ameendelea kukohoa mpaka nikamwambia mama, kuna nini? Wakati namsogelea mama, mama alikohoa mpaka damu. Nikamwambia mama, mbona mpaka damu unakohoa? Yani unatoa unatema mpaka damu. Mama anakohoa kweli mpaka damu, ndo kilichoniogopesha zaidi. Nikamwambia mama, hapana mama, una kitu, kwa nini unielezi? Mama alikuwa hataki kabisa kunieleza chochote, na nikifanya mchezo nikikuta ameshamaliza kukohoa, kama ni kitu anatema, anakifukia haraka sana, kumbe ni damu. Kumbe ni damu. Nikamwambia mama, mbona unaumwa na hutaki kunieleza ukweli, ni nini hicho kinachokusumbua? Ndiyo unakohoa, lakini mpaka damu, mpaka damu mama, damu inatoka. Niliogopa, nilivyoona damu niliogopa. Mama akasema, Shani, mimi nitakuwa sawa. Nikamwambia mama, kila siku unasema utakuwa sawa. Nikwambie kitu mama, kwa nini tusiende hospitali? Kwa nini tusiende hospitali? Mama akaniambia tutaenda tu, tutaenda, nitatafuna majani. Nikamwambia mama, majani mbona kama ni hayo yanakusaidia, mbona hayakusaidii tangu unasema unatafuna majani? Mbona bado hayakuweki sawa? Mbona hauponi? Na hali inazidi kuwa mbaya. Ndipo nikagundua mama kumbe, yani zile pesa anazoweka yeye hataki kutoa, anaona akienda hospitalini itatumika gharama ya matibabu. Nikamwambia mama, hata kama ndio tunahitaji kufanya mambo mengine, pesa tunayopata ni kidogo sana, mpaka tuuze maandazi tupate pesa ni kidogo sana, lakini mama, afya ndio kitu muhimu, kwa nini usijali afya yako zaidi? Mama akaniambia, kelele kelele, we mtoto, nikijali afya yangu utaenda shule? Nikijali afya yangu tutakula kitu humu ndani? Wewe shilingi 50 ya maandazi wewe mpaka ituendeshe maisha hapa ndani, na mimi niumwe niende kujitibia kwa hii 50, alafu unapiga kelele kelele. Nikamwambia mama sawa, lakini nisamee mama kama nimekukosea. Mimi nasikitika kutokana na hali yako inazidi kudhoofu, alafu unasema hizo pesa sasa unaweka za kazi gani kama hutaki kwenda kujitibia? Mama akasema, nimekwambia nyamaza Shani, wewe daftari likiisha unamfuata nani? Si ni mimi? Hali yetu tunajua ilivyo. Ukweli ni kweli, ukitizama hali yetu ya hapa nyumbani ni duni duni. Kwanza sisi tumefanikiwa, yaani baba alituacha tayari kuna kajenga iki, lakini ni room moja, ni chumba kimoja na lakini eneo ambalo baba alikuwa amejenga kichumba kimoja ambacho sisi tunaishi ni bondeni, yaani ni mabondeni, bondeni ambapo unakuta mvua zinaponyesha tunaenda kuomba vitu vipandishwe juu. Yaani eneo baba alilojenga ni tumeambiwa ni mkondo wa maji. Alafu ni watu wengi wameshaanza kujenga haya maeneo, kwa hiyo pashakuwa uswahilini. Kwa hiyo ukisema maandazi, nenda kwa mama maandazi pale bondeni. Yaani jina maarufu ndio hilo, mama maandazi kule bondeni, ambapo sisi mafuriko kwetu, mvua hata sio tu mvua kubwa, mvua kidogo tu lazima tuhamishe vitu, na vitu tunavyohamisha basi ni vitu vingi, ni godoro tu na kitanda ambacho ni cha muda mrefu, ndio hicho tu tunapeleka huko juu, na madumu na ndoo za maji. Ni kwa muda mrefu tunaishi ya maisha. Lakini siku moja mama, pamoja na kwamba alinikaripia, lakini kwa kikohozi hiki cha siku hii nikasema lazima nimpeleke mama hospitali, lazima twende, lazima twende kwa nguvu.
Niliomba mpaka watu wanisapoti, wanisaidie. Jamani, mama yangu anaumwa, anakohoa damu, lakini hataki kwenda hospitali. Ndipo nikasaidiana na watu kweli kwa nguvu, yani nilitumia nguvu, tukafika hospitali. Tulipofika hospitali bado mama alikuwa anaweka uzibe. Alipo na daktari hataki nifike, nisijue ni nini anaumwa. Lakini wakati mama anapewa huduma akiwa na daktari, akiwa na chini ya uangalizi wa madaktari, hii siku nakumbuka mimi daktari alipotoka nilimfuata, nikamwambia daktari, mimi ni mtoto kabisa wa huyu mama, mimi ni binti yake, sisi kwetu tumezaliwa wanne, mimi naitwa Shani, huyu ni mama yangu. Daktari, mama anaumwa nini? Maana nyumbani anakohoa tu damu, ndio maana tukamleta hapa kwa nguvu, alafu mama hataki nijue anaumwa nini. Daktari akasema, kwani wewe si ni binti yake? Nikamwambia ndio daktari, lakini mama hataki nijue anaumwa nini. Sasa daktari akaniambia, mama yako anaumwa na mama yako hataki kueleza ukweli, ila mama yako ana TB. Nikamwambia daktari, mama ana TB? Daktari akasema ndio, lakini TB ni ugonjwa ambao unatibika, lakini mama yako ni ya muda mrefu sana, na hata hapa alishafika. Tukampa maelekezo, tukampa dawa, ni dawa ambazo unakuwa ukizitumia, lakini amekuwa ni mtu ambaye hatumii dawa, na TB usipotumia dawa inakuwa sugu, na ikishakuwa ugonjwa sugu ni hatari na inaweza kapelekea hata kifo. Mimi nikashtuka, nikamwambia daktari, lakini si ugonjwa ambao unatibika? Daktari akasema wapo ambao wengi washapona, kwa sababu tunatoa dawa hizi, dawa zipo na ukizingatia dawa unapona kabisa, ni unapona. Sasa mama yako ni mtu ambaye hataki kuzingatia dawa, lakini pia hata kuja hapa tumcheki, tumwangalie, hata baada ya wiki 3 amekuwa fiki, na tulimueleza hali itamuia vibaya zaidi, lakini leo mtaweza mkarudi naye. Hijafikia hatua ya kusema atalala hapa, tunampa huduma na mtarudi naye. Lakini kama wewe ni binti yake na wewe ndio mkubwa, na hata maswali ulioniuliza naonyesha wewe una ufahamu mkubwa zaidi, basi jitahidi kukaa karibu na mama yako, jitahidi kukaa naye karibu. Hata biashara unayoifanya ni biashara ambayo angalieni, unaweza kumsupport, kumsaidia nini mama. Hatakiwi kukaa karibu kabisa na moto. Jaribu kuwa makini na mama. Nikamwambia sawa daktari, nitafanya hivyo, nitafanya hivyo. Mama alipewa huduma katika hospitali hii, na wale watu ambao tulimsindikiza basi tukarudi sote na mama nyumbani. Tuliporudi nyumbani, nikamwambia mama, mbona unaumwa na hutaki kunieleza chochote mpaka umefikia hatua mbaya kiasi hicho? Kumbe mama una TB na hutaki kunieleza chochote. Nakumbuka mama aliniambia sentence hii, akaniambia, Shani, unanikera wewe. Ulitaka kujua? Kama ungekuwa unataka kujua au ungetaka kuleta urafiki ili nikwambie ukweli, si ungekuwa unakaa nyumbani? Haya, unaniambia nisishike moto. Tutaishi vipi bila kuchoma maandazi? Tutaishije? Wewe ulitaka kujua kupika maandazi nikakufundisha, nikaacha kukufundisha. Shani, wewe ni binti ambaye hutulii nyumbani, hutulii. Na mimi nakuwaza sana, nawaza sana nyie watoto wangu. Mimi nafikiri nani atakayepika maandazi kama sio mimi? Nikamwambia mama, basi mwisho ni leo kabisa, kuanzia kesho nitakusaidia. Unachokishika nitashika mimi. Nikiamka mapema naamini kabisa nitakusaidia kazi na nitapata nafasi ya kuwahi shule. Nikitoka shule nikirudi, maandazi yale ya jioni unapochoma nitachoma mimi. Tulikubaliana hivi na mama. Mama akasema nitaona, nitaona kesho, nitaona. Kweli palivyopambazuka, mimi nikawa karibu na mama kumsupport, kumsaidia. Lakini shida ya mama ni hii. Yaani mama hata ukimsaidia kazi, yaani ukishika wewe anaona hujafanya vizuri. Anakwambia, yaani mimi siwezi kukanda unga hivi, ona.
Mikono imelegea, mimi nitakanda unga hivi, nitakanda mpaka saa ngapi? Hebu pisha, pisha. Ananisukuma. Naanguka huko. Anachukua yeye beseni anakanda yeye. Nikamwambia mama, ulishaambiwa acha. Mama anasema hebu pisha huko bwana. Tuache, tutakula nini humu ndani? Wewe unasema acha, afu tutakula nini humu ndani? Mama amekuwa ni muda wote mkali mkali. Basi mimi nakaa pembeni na mwache mama anakanda unga wa maandazi. Baada ya hapo pia inaendelea. Nikamwambia mama basi ngoja nikusaidie kuchoma maandazi. Yaani ukiweka nakwambia unaona maandazi yanakuwa rangi, yani yanabadilika rangi, wewe upo tu hapo. Ukoje? Nikamwambia mama hata mtu kujifunza au ajifunze siku moja. Ili niweze kujua ni taratibu, lazima nikae karibu hivi nifanye. Sasa ukifanya wewe nitajifunzaje? Mama hataki. Hali hii ikaendelea. Nakumbuka siku moja majira ya jioni tulikuwa tunachoma maandazi hapa. Tumeweka kibenchi hapa nje. Alikuja kaka mmoja. Huyu kaka yeye ni houseboy. Yeye anaishi katika nyumba, anafanya kazi kwenye nyumba ambayo ni jirani na sisi. Yaani ni nyumba moja ambayo iko juu. Kwa hiyo iko juu kidogo na sisi. Kwa hiyo mama, kwa sababu ni mama ambaye ni maarufu mamangu kwenye swala zima la maandazi, huyo kijana anakuja kuchukua maandazi hapa mengi kwa ajili ya kupeleka kwenye hiyo nyumba. Yeye ni houseboy, lakini amezoeana zaidi na mama. Nakumbuka siku hiyo amefika akasalimiana na mama, akaniambia, Shani, inabidi uwe karibu sana na mama. Unajua mama yako anaumwa, inabidi umsaidie. Nikamwambia ndio. Wewe unafikiri mimi sipo karibu na mama? Mimi nipo karibu na mama, sio nimekaa hapa. Tukawa tunapiga story. Tulipiga story nyingi, lakini huyu kaka alipoondoka tu, siku hii hali ya mama ilibadilika. Ilibadilika. Yaani majira ya jioni mama hali yake ilibadilika. Ndipo nikaenda kumuita huyu kijana. Sasa ukiniambia kuhusu ndugu, mimi naona hao ndo kama ndugu sasa. Majirani baadhi ambao wapo karibu na sisi ndo kama ndugu. Nilienda kuita watu kwa ajili ya kuomba msaada. Mama hali yake ilibadilika. Mama ni anakohoa. Kikohozi kilirudi tena, anakohoa sasa hivi. Anakohoa damu. Yaani kikohozi damu, kikohozi damu mfululizo. Hali ya mama ilibadilika kweli. Watu wakaja kunisaidia, mmoja wapo ni huyu kaka. Tukampeleka mama hospitali. Baada ya kufika hospitali basi madaktari wakasema inabidi mama awe chini ya uangalizi, kwa hiyo mtasubiri. Kweli tukasubiri. Mwisho siku daktari akasema hawezi kutoka leo, hali yake ni mbaya, tunazidi kumhudumia, nyie mnaweza mkaenda. Nikamwambia jamani mama, mbona narudi mwenyewe? Hao watu wakasema Shani, tuondoke, mama atakuwa sawa. Niliondoka, lakini moyo wangu ulikuwa unauma sana. Namwacha mama, tushazoea tukija hospitali tunaondoka wote na mama. Leo namwacha mama, naambiwa hali yake mbaya. Mimi nilichanganyikiwa, niliumia zaidi. Lakini katika yote hao watu, wakati tuko njiani tulikuwa tukipiga story, wakaniambia hii ni kawaida, unajua mama yako inaonekana kwenye dawa kidogo, lakini pia kutoka kwenda hospitali mama yako hataki. Nikamwambia watu, kwa nini nyinyi mnafikiri ni kwa nini mama yupo hivyo? Hao watu wakaniambia, Shani, mama yako ni mtu mwenye msongo wa mawazo. Unajua mama yako anafikiria yeye ndo kila kitu, na bila yeye nyinyi mtakula nini? Kweli anafikiria hivyo na anahisi kabisa yeye ndio msaada mkubwa, na anaogopa usije ukakosa mahitaji ya shule, na wewe ndio mkubwa, anaogopa msije mkakosa chakuliwa humu ndani. Ndio maana unaona mama yako hata vitu anavyokatazwa asifanye anavifanya kwa nguvu. Sasa atafanyaje? Lakini atakuwa sawa. Story kama hizo tulipiga tukiwa tuko njiani. Na baada ya hapo basi asubuhi na mapema mimi sikuweza kwenda shule kweli kabisa. Nikasema nitaamkia hospitali niweze kujua hali ya mama yangu. Hata wadogo zangu waliuliza, nikamwambia lazima niende hospitali tukajue hali ya mama kwanza. Nikawaacha nyumbani, mimi nikaenda hospitali. Nilienda mwenyewe mpaka hospitali. Baada ya kufika hospitali, Nikakutana na daktari. Nikamwambia vipi hali ya mama? Daktari akasema anaendelea vizuri, unaweza ukamuona. Mimi nikaingia mpaka kwenda kumtazama mama. Mama yangu namuona kabisa hali yake hata sio nzuri sana, amechoka kweli. Mama akaniambia umekuja mwanangu? Nikamwambia ndio mama. Akaniambia Shani, watoto umewaacha vipi? Nikamwambia nimewapikia uji, nimewakorogea uji asubuhi. Mama akaniambia vijisenti vyote vimeisha mwanangu. Nilikwambia yani matibabu haya kila kitu kimeisha. Nikamwambia mama, sasa unataka ufe? Mama akasema najisikia vibaya. Nikamwambia pole mama. Sasa mama nifanyeje? Tumuone nani atusaidie kitu kidogo ili mama uwe sawa. Mama akasema unafikiri stage hatua niliyofikia mimi, usiende kusumbua watu bwana, nitakuwa sawa. Nikamwambia mama, una maana gani kuzungumza sentensi kwamba kwa nini nisisumbue watu wanaopaswa kusumbuliwa? Hata kwa hicho kidogo atakachotupa uone mama kitakusaidia hapo hospitali. Unajua ni vitu ambavyo vinahitajika vingi hapa hospitali. Mama akaniambia usijali. Nakumbuka mama akanishika kichwa. Mama anaumwa kweli na hata kuzungumza ni anajikaza. Akaniambia Shani, naumwa, naumwa mwanangu, naumwa sana, lakini nitapona, nitapona tu, nitapona Shani. Nikamwambia mama pole, pole sana mama. Mama anapotaka kukohoa ananiambia sogea, sogea Shani, sogea, sogea, sogea. Ananiambia sogea. Basi mama anakohoa, lakini hali yake ni mbaya sana mama hapa kitandani. Namuona hali yake ni mbaya. Mama yangu akaniambia sentensi hii, nakumbuka hii siku. Mama akaniambia hivi, Shani mwanangu, naomba uyasikilize haya kwa makini. Mwanangu Shani, liwe jua iwe masika, mwanangu Shani, usije ukawaacha wadogo zako. Mmekosa chakula wote laleni, sio wamekula sehemu, wadogo zako hawajala. Hata kama unaondoka popote pale, kumbuka wadogo zako, usiwache nyuma wadogo zako. Mimi namsikiliza mama kwa makini. Mama akasema hata kama naondoka mimi leo, macho yangu yatakuwa na wewe. Nitaondoka kimwili tu, lakini kiroho nitateseka kuona unawaacha wadogo zako. Nikamwambia mama, mbona unazungumza maneno magumu hivyo? Mama akaniambia, Shani mwanangu, kila jambo lina wakati wake. Nimepambana kwa ajili yenu sana, naona nimetimiza jambo langu. Mimi nilisema bora nife kuliko kuomba cha mtu nikiwahangaikia nyie. Nakumbuka hali ya mama ilizidi kuwa mbaya. Mama akaniambia, nakumbuka mama akaniambia, kamuite daktari, kuna kitu nataka nimwambie. Nikamwambia si atapita hapa udini? Akaniambia kamuite daktari. Kitendo cha mimi kuondoka, nikaenda kumtafuta daktari kumwambia mama hali yake ni mbaya, anakuita. Wakati namwambia daktari ya maelezo, daktari akaniambia kaa hapa kwanza, mama ana hali gani? Wewe umeona hali yake ni mbaya? Nikamwambia ndio daktari, amesema nikuite, kuna kitu nataka kukuambia. Daktari alinitazama kweli. Baada hapo akaniambia basi sawa, nitaenda. Nikamwambia mbona unyanyuki daktari, si uende, mama nakuita, nenda. Mimi nikamwacha pale daktari. Kumbe daktari alikuwa anajua kila kinachoendelea. Wakati mimi narudi pale alipokuwa amelala mama, nikaona kitanda kipo kitupu, yaani kitanda hakuna mtu. Nikamwambia watu, jamani, mama alilala hapa, mama alilala hapa. Wakaniambia umepishana naye sasa hivi hapo.
Kuna dada mmoja akaniambia, mama ulilala hapa? Nimepishana naye hapo. Nikamwambia nimepishana naye anaenda wapi? Nakumbuka nesi mmoja akamwekea ishara kama nyamaza, akamwekea huyu dada, mimi nikaona. Nikamwambia msiniambie mamangu amekufa. Mamangu mmempeleka wapi? Mama amekufa. Mama yangu akawa amefariki dunia. Kumbe kitendo hiki cha kwenda kumtafuta daktari, mama alishapoteza maisha, wakawa wamemtoa hapo wodini. Tayari mama yangu mimi ni marehemu. Yaani nililia machozi, niliumia. Nitamfuata nani nimwambie huu msiba, tumwambie nani? Niliumia sana, lakini katika yote mama yangu amefariki dunia. Huu ni mkasa ambao nilikueleza wazi kabisa, ni mkasa mzuri sana ambao hutakiwi kukosa. Kaa chini taratibu uweze kufuatilia kesho. Shani ana mengi ya kutueleza, naomba usikose.